Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sitaimba tena pambio fupi, hali tukijitayarisha kwa kusikia neno la Mungu kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. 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 Imba tena habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Nina haja nawe, sina mwingine wa kunisaidia. Nina haja nawe, sina mwingine wa kuniokoa. Oh, nina haja nawe, sina mwingine wa kuniwezesha maishani mwangu. Nina haja nawe, sina mwingine wa kunisamehe maishani mwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naitwa kwa jina la Eliezer Chubaka Rubanguza kwa wale ambao ni wanakuwa wageni, na tutafungua Biblia zetu katika Wakorinto samani wa Roma 1:16 na 17. Usomi wa pili ndio katika Wakorinto 1:9 mstari wa 10. Karibu tusome wa Roma. Biblia kwa Kifaransa, mwingine atayarishe kwa Kiswahili. Inasema hivi, Romains 1, 16 à 17. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, de Juifs premièrement, ensuite des Grecs. Parce que en lui, en l'évangile, est révélée la justice de Dieu pour la foi et par la foi, selon ce qui est écrit, mon juste vivra par la foi. Amen.
Tusome katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Akai.
Kwa maana sioni haya Injili,
Sionee haya Injili.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
Injili ni uwezo wala mamlaka wala nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila mwenye anaamini,
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Myahudi kwanza, Myunani pia.
Kwa maana haki ya Mungu
Kwa maana haki ya Mungu
inadhihirishwa ndani yake
imefunuliwa ndani ya Injili
toka imani hata imani,
toka imani hata imani,
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
kama imeandikwa,
Ni neno la Bwana.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya! Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Twende Wakorinto wa kwanza 9:10. Wakorinto wa kwanza 9:10.
Wakorinto wa kwanza 9:10. Au samani au yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu na yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye na kafa ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye na kafa ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunabariki jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa maana ni mwaminifu na wa haki. Tunashukuru jina lako Baba yetu uliye mbinguni, maana uliamuru na vikaumbwa. Wewe ndiwe Mungu wa pekee unayewapa fadhili wana wako vizazi hata vizazi. Umefanya fadhili zako upya asubuhi ya leo na umesema na mioyo yetu. Jina lako libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaongea juu ya habari ya Injili. Injili ni nguvu ya Mungu, ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Ambia aliye karibu nawe, Injili ni nguvu ya Mungu. Mwambie tena, Injili ni nguvu ya Mungu. Sema tena kama unaamini, Injili ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Injili kwa ufafanuzi, nataka kusema habari njema, na ni ile nimeimba habari njema njoo raha yangu, maana ndio kusema Yesu ni Mwokozi wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Injili ni habari njema, na ile habari njema ndio nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alo, kulikuwa wakati moja baba ambaye alikuwa ameoa na iko na watoto, anakuwa na jamaa kubwa, lakini katika maisha yake ikafika siku moja akakumbwa na magonjwa, na ile magonjwa wanganga wanaita magonjwa isiyo na tiba, wala katika Kifaransa maladie incurable. Na wanaita magonjwa isiyo na tiba kwa sababu kwa akili za binadamu na kwa nguvu za binadamu na kwa utafiti wote na ujuzi ambao wamefanya hawayapata tiba wala dawa ya ile magonjwa ambayo yule baba aligonjwa. Akienda kwa wanganga, kila kufika kwa wanganga wanakuwa nampatia makalma, donc ma solution palliative, ni ma solution zenye ni za muda, haziwezi kumtunza, haziwezi kuondoa magonjwa yake definitivement. Banganga banakuwa nampatia dawa ya kutuliza magonjwa, hapana ya kuiondoa. Na aliteseka ule baba muda mrefu sana, na kisha siku moja banganga banafanya operation bamuondoe amo viungo vyenye vinagonjwa, bakaona hakuna vyenye bataondoa, vyote vishagonjwa, mwili yote ishaoza. Na ndipo akasema huyu baba anabakia tu na juma moja ya kuishi.
Tumupatie habari ya mubaya, tumwambie opération vimeshindikana, tumekosa vile tutatosha, vyote vishaoza, tumufariji, tumwambie wende nyumbani kwako, vitu yote vinakuwa bien, hakuna tena shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawakumwambia kama anakosa na siku 7 za kuishi wala juma moja ya kuishi. Baba yule akarudia nyumbani akiwa na furaha. Nasema nashukuru Mungu sana kwa sababu banganga walinitunza na wakaniambia dosia ya magonjwa yangu inaisha. Ni yule baba akaanza kuishi katika furaha, akaanza kuishi kwa ile neno yenyewe mganga alimwambia problème yako inaisha. Machakula yenyewe alikuwa mkataza asikule, akaanza ikula, akaanza furahi, akaanza kuwa bien. Juma moja inapita baba hakufe. Juma ya pili inapita baba hakufe. Juma ya tatu inapita baba hakufe. Alikuwa ameanza andika testament yake, anasema mie vyangu vinaishia hapa, aisha ita bandugu babukavu nafasi yote bakuye kukilio. Sasa banafika banazania watakutana mtu esha kufa, banakutana papa iko pale en bonne santé, hakuna problème. Banamuuliza baba, balisema nini kwa mganga? Si ndio vile nilienda kule kwa mganga wakaniambia problème yangu inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bale bandugu wakaona ni kweli problème yake inaisha, nywele naota bado tena, mafuta inaanza kamata mwili, santé inaanza rudia. Akasema kumbe hakuna tena vya kilio, kila mtu arudie kwa wakarudie. Mwezi moja, miezi mbili, baba hakufi. Anasema nikibakia hapa nakuwa ingrat, acha niende na mbuzi kwa mganga walinitunza, nishukuru Mungu. Anafika kwa hospitali, ndevu zishakuya, ishakuwa mnene, itumbu tena ishasogea. Banganga banamuona, banazania ni vieux tu mwenyewe, saa zingine anakia boss mwa hivi, anakia ku consultation générale ya mwili wake. Sasa anafika kwa hospitali anasema baba, mie kama mimi nakuya hapa sikie tunziwa, mimi nakia njo shukuru. Aseme ndio vile nyinyi mlinitunza na nimekuwa mzima, na japo wengine banganga walikuwa nasema dossier yangu kabisa bimeishia pale. Asema ah, wewe ndio nani? Mimi ndio fulani. Carnet yako jina ni numéro combien? Mimi ndio. Banaenda una carnet makutana ni ule baba mwenyewe alisema kama anabakia na juma moja. Bakasema non, ce n'est pas possible. Anataka kufanana mais haiko yeye, sura ishabadilika. Haiko yeye. Banasema baba, kama tu, ni vile ngoja tukurudishe mu matest. Tuangalie kama kweli ni wewe. Banafaa checking mwili yote, banacheke radiographie nini vyote vyote vyote, banakutana hamuna hata symptôme hata moja ya magonjwa. Banasema baba, haiko shie njo tulikutunza. Banamuonesha maclichés za zamani, angalia gisi mwili yako inafanana, tuliogopaka njo kukuogopesha usikufe, tukakwambia kama vitu viko vye, kumbe alikukwambia cliché yako ya zamani na ya mpya hii hakuna hata trace ya magonjwa. Sasa we baba, sie tuko honnête, rudia na mbuzi yako uende kwa mwenyewe alikutunza. Baba sana alisikia vile akasema, ah, kumbe acha niende na mbuzi yangu kanisa parce que je reconnais que haiko munganga ndio alinitunza, Mungu ndio alinitunza. Na kila mbuzi yake mkanisa akashukuru Mungu, akabaelezea historia yote, batu bakajazwa. Lakini secret yenye ilituma huyu baba anatoka de maladie incurable à la guérison, c'est la bonne nouvelle. Banganga walimpatia neno ya tumaini, neno yenye anaweza kamatia hapo, neno tena yenye anaweza bana hapo. Sasa alibania kwa ile neno na akaamini kama venye walisema ni kweli. Ile neno ikazaa nguvu ya wokovu kwa yeye ambaye aliamini. Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu ya kila aaminie. Jina la Bwana libarikiwe sana. L'évangile est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Aux Juifs premièrement, ensuite des Grecs. Bwana Yesu asifiwe sana. Mais mwanzo ya hii shairi ambayo tunasoma inaanza kusema sionee haya Injili. Ni kusema kama wakati mhubiri anahubiri Injili, normalement ni vitu vya haya ndio iko nasema. Vile vitu vya haya ndio vyenye vinatuokoa. Ile haya, donc quand on parle de l'évangile, ni vitu vyenye viko censé kuleta haya. Mais ile haya ndio inatuokoa, ile haya ndio nguvu ya Mungu ambayo inatuokoa. Haya ni kusema Mungu akakubali bamvue manguo au uchi mbele ya watu wote. Ile haya ndio inatuokoa. Normalement Paulo mwenyewe ni mwanafunzi, ni mwalimu wa sheria, hawezi kuhubiri vitu vyenye viko sahihi. Parce que anasema l'évangile ni scandale wala kikwazo kwa Wayahudi.
Aeje unaweza ambia Myahudi mwenye anajua immanence, hapana, mwenye anajua transcendance ya Mungu, kama Mungu ameshuka na kuwa mwanadamu. Transcendance ya Mungu ndio kusema Mungu ni mwenye pote, iko kule mbinguni, ndio ile yenyewe papa tulisoma katika ile Zaburi, anajua nyota zote majina yao. Ndio Mungu wa Wayahudi, ule ni Mungu mkubwa tellement que hachangani na zambi. Mekushiba Kristu kuko kitu ya pili yenye tunajua tunaita immanence de Dieu. Ule Mungu mwenye anajaa mbingu zote anashuka mpaka katika mwili ya kibinadamu. Ule Mungu mwenye ni mtakatifu na achangane na dhambi anashuka mpaka afike kwa hali yangu mimi mwenye dhambi. Ni pale Paulo yuko na kia ubiri anasema Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi ambaye mimi ni wa kwanza. Na mimi niko napenda nikuambie siku ya leo, Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, wewe ni wa kwanza. Evangile chanzo wala kiini yake ya kwanza, evangile inafunua la dépravation de l'humanité. Wala ndio kusema udhaifu wa kibinadamu, wala kushindwa ya kibinadamu, wala maanguko ya kibinadamu. Hatua ya kwanza tunaona katika Injili, Injili inatuonesha kwamba Mungu alikuja kututafuta kwa sababu hakuna hata mmoja mwenye aliweza kuheshimia sheria ya Mungu. Ndio Paulo yuko anasema hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja, hakuna anayetenda mema, hakuna anayetafuta Mungu, hakuna hata mmoja. Kungekuwa hata mmoja, ule ndio mwenye angekuwa wokovu ya wengine wanadamu. Me hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Zamani mimi nilikuwa nawaza aseme sie bapastere hatukwake na tamaa. Oh, lo, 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 lo. Tamaa ishatuua wapendwa. Tamaa iko fasi yote. Mai maveste tunavalaka mnafichikiwa la dépravation de l'humanité. Mnaona ile kanzu ya mweupe yenye papi anavalaka yenye hakuna hata kabuchafu. Nyuma ile kanzu kuko yenye wanaita la dépravation de l'humanité. Hata uvale nguo yenye ushafula mara ngapi, ndani yako mnajaa viozo na vipoozo. Wafarisayo wenyewe walikuwa wamejiamini kama wao viko watakatifu mbele ya Mungu. Yesu akawafunulia dépravation, akawaambia, Bwana kawaambia, mwasafisha nje, ndani mumejaa udanganyi mwingi, tena mwafanana karibu kaburi yaliyo andaliwa vema na ni chafu ndani wala tele. Amen. Mimi siko mwimbaji, lakini nimeimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko naonesha venye shetu tulikuwa na wazia aseme njoo ba maître kuheshimia sheria, iko nawaambia nyie kwa nje tu ndio mnafanana bien. Mwende angalia roho zenu. Mwende ndani ya roho zenu. Hamuna hata upendo, hamuna hata ucha Mungu. Mnamwabudu Mungu kwa vinywa vyenu tu, lakini ndani mioyo yenu iko mbali naye. L'évangile révèle la dépravation de l'humanité. Kitu ya pili, l'évangile révèle l'amour de Dieu. Asa kesho ni kusema aenjo huyu mtu mwenye ni mwenye dhambi, anajulikana kama mwenye dhambi, anaweza naye kuokoka. Aenjo atafika mbinguni. Haki ya Mungu inasema mbinguni hakutafanya nini? Hakutaingia kilicho kinyonge wala kichafu. Ndio haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio kusema pour que wanadamu twende mbinguni il faut tukue 100% mbele ya Mungu. Na Yakobo anasema kama unaheshimia nona nefu sheria, ukikosa moya unashindwa zote. Sheria za Mungu ni za mingi sana. Batafiti ya Biblia wala les masorete, les sages juifs wanaziénumérer, wanasema ziko plus de 613 sheria. 613 sheria. Sheria ya gisi utakuwa na ikala, sheria ya gisi utakuwa na shimama, sheria ya gisi utakuwa na nyolewa, sheria ya gisi utakuwa na kula. Basi kuko sheria hata ya kunawa mikono. Ukikula na unao mikono umevunja sheria. Kuko sheria ya kila kitu, sheria ya kutembea, ya démarche. Kuko sheria ya démarche.
Kuko sheria ya kujipakala mafuta, usijipakala n'importe quel mafuta. Kuko sheria ya mafuta, mafuta unapaswa jipakala na upaswa jipakala. Kuko sheria ya kila kitu, ya gisi unapasha oa, ya gisi upasha oa, ya gisi unapasha pachika mikono na ya gisi upasha pachika mikono. Kuko sheria ya kila kitu, ya gisi unapasha funga nywele na ya gisi upasha zifunga. Kuko sheria ya kila kitu. Donc sheria za Mungu zinakia réguler maisha yote ya kibinadamu. Sheria ya gisi unapasha cheka na ya gisi upasha cheka. Sheria ya fasi unapasha ombea na fasi kwa upasha ombea na gisi unapasha omba. Sheria ya gisi unaweza fanya sawa na kupiga na gisi unaweza fanya sawa bakupige. Sheria ya kila kitu. Sasa hizi sheria zote maana yake ni kusema hakuna hata mmoja mwenye aliziheshimia. Kuko sheria ya gisi unapasha sirika. Upime tu sirika mbaya, umevunja sheria. Sasa hii mambo inaonyesha sasa nani ndio mwenye ataingia mbinguni kama hakuna mwenye ameheshimia sheria? Nani? Padiri? Hapana. Padre? Hapana. Pastor? Hapana. Mwinjilisti? Hapana. Nani ndio ataenda mbinguni? Sasa injili inaonyesha upendo ya Mungu. Upendo ya Mungu ndio kusema strategy gani Mungu anafanya juu kusema mie mwenye niko mwenye dhambi niingie siku moja mbinguni. Mungu anafanya ni pale tunaona siri wala roho ya injili. Roho ya injili iko katika Yohana 3:16, anasema kwa maana gisi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo ya Mungu, kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kusema shie wote tuko wenye zambi parce que tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Lakini kuna kitu yenye inadhihirisha upendo ya Mungu. Mungu alimutuma mwana wake wa pekee aje kufa kwa ajili yetu. Wakorinto wa pili 5:21 inasema yeye ambaye hakujua dhambi, Mungu alimfanya dhambi kwa nafasi yetu ili sisi tugeuke haki ya Mungu aliye hai. Ninapenda tusome pale kwa Waebrania 10:10. Waebrania 10:10 ni verse ya kuretenir. Bote wenye banajifunzaka Biblia wanapenda bameze maandiko katika roho zao. Hii ni verse ya kuretenir. Hébreux 10:10, Hébreux 10:10, Hébreux 10:10 inasema hivi: c'est en vertu de cette volonté que nous sommes sanctifiés par l'offrande du corps de Jésus-Christ une fois pour toutes. Mimi narudilia tena, c'est en vertu de cette volonté que nous sommes sanctifiés par le corps de Jésus, par l'offrande du corps de Jésus-Christ une fois pour toutes. Mkiswahili ndio nasema haya papa.
Katika mapenzi hayo
Katika mapenzi ya Mungu, upendo ya Mungu, ndio vile Mungu anapenda. Regarde l'amour de Dieu, upendo ya Mungu inasema haya baba.
mumepata utakaso.
Tutatakasika wala tumetakasika?
Mumepata, ndiyo imeandikwa,
Tumepata utakaso
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu,
kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi?
mara moja tu.
Mara moja tu. Français ndio inapenda nasema que nous sommes sanctifiés une fois pour toutes. Alinitakasa vyangu vyote vya kale, akanitakasa vyangu vyote vya jaya. Une fois pour toutes. Paulo yuko anasema katika Wakorinto 15 mstari wa kwanza na wa pili asema, nimewaandikia jinsi na mimi nilivapokea, nimewahubiri vyenye na mimi nilipokea, ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nimewaandikia jinsi na mimi walinifundishaka ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Yesu alikufa juu ya dhambi zangu, ina maana kusema Injili inafunua pia haki. Ndio ile tulisema Injili inafunua haki ya Mungu. Na haki ya Mungu ni kusema kwamba dhambi inatakiwa ipate mshahara. Na mshahara ya dhambi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu katika upendo yake Afurahie kifo ya nani? Afurahie kifo ya nani? Sasa atafanya aje yule mwenye zambi asikufe? Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya aje yule mwenye zambi asikufe bali awe na uzima wa milele? Akasema ndaua zambi, donc il faut nilipe zambi mshahara yake. Donc problème haiko mwenye zambi, problème ni zambi yake. Mais tellement que zambi iko ndani yake, il faut niuwe zambi yenye iko ndani yake. Ni sawa vile banganga benye bana baitaka ba virologue njo banahusika kuétudier ma virus. Tuseme umegonjwa Ebola. Ebola hayakuwa na vaccin yenye inaitunza inaitosha mwili complètement. Bie banganga batafanya, batakupatia madawa za kwenda supprimer tu ma symptômes, za kucalmer ma symptômes, mais hawatatosha ile Ebola mwili yako. Kusema ile Ebola ikufe, il faut ukufe. Siku nakufa nayo ndio inakufa sasa. Mais kama ungali hai, nayo ingali hai ndani mwako. Siku utakufa, njo siku Ebola nayo itafanya nini? Njo siku Ebola nayo itafanya nini? Lakini kama unapata munganga mwenye iko technicien, mwenye ameisha découvrir antivirus ya Ebola, iko na moyen ya kufanya nini? Ya kuua Ebola na wewe unabakia mzima. Njo yenye Mungu alifanya. Mungu façon zake alikuwa anatafuta moyen wala stratégie ya kuua zambi ndani yetu, lakini anatuachia uzima. Ni ile ambayo amefanya Yesu Kristo akachukua zambi zote za wanadamu, hapana tu za Wakristo, zote za wanadamu akazichukua na kuzicrucifier, ameklua, akazigogomea msalabani, akaziua pale kwa msalaba. Biblia inasema yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yesu aliweza mission yake, ndiyo aliondoa dhambi za ulimwengu. Mena sasa kwa nini watu wanakufa katika dhambi? Watu wanakufa katika dhambi kwa sababu hawakuamini Injili. Mwenye anaamini Injili, kunakuwa kitu yenyewe inapitikana, anaingizwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Wakati anaingizwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo ambao ilishinda dhambi, ambao ilishinda kaburi, ambao ilishinda shetani, automatiquement akisha faire partie na ile mwili, anashinda dhambi, anashinda shetani, anashinda mauti, anashinda kaburi na kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. La seule façon ya kuenda mbinguni, njia moja iendayo mbinguni, hakuna njia mbili za kwenda mbinguni kama haiko kuamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ulie, hata utende kazi nyingi, hata ufe mafungo, hata uheshimie sheria yote, njia moja ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu yenye mwanadamu anaweza fanya ya mzuri yenye itampeleka mbinguni kama haiko kuamini Yesu Kristo. Mfarisayo mmoja anasema nitafanya Yesu niende mbinguni wala juu nirithi uzima wa milele. Yesu anamwambia unajua sheria, akaanza zisite, sitafanya hivi, sitafanya hivi, na vile vyote niliviheshimu depuis ningali mtoto. Basi njoo ufarisayo ni kuheshimia sheria. Kama uheshimia sheria huko mfarisayo. Yesu akamwambia hata kama ushaheshimia sheria kuna kukoselea kitu moja. Kuheshimia sheria itoshe, kuna kukoselea kitu moja. Wende achana na ile maisha yote ya kale, uzisha vyote vya kale, kisha ufe nini? Unifuate. Mfarisayo akasema nini? Kama ni vya vile mie simo. Meangalia mwenyewe alikuwa anajua kama ndio mwenye dhambi mu société yote. Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Na kisa alikuwa mtu mfupi sana, kila mtu alikuwa anamcritiquer kwa ufupi yake. Kamfupi, kamfupi, kamfupi. Zakayo alikuwa anasema njia moja yenye ndapata na mimi heshima, watu waanze ni respecte mu quartier, il faut nipate lari. Njoo akaenda kwa Waroma bamuangaje. Zakayo alipata lari, alipata lari, alipata lari, akaanza escroquer watu, alipata lari akakuwa tajiri. Zana pita wanamuona anavala kanzu ya dhahabu, wanasema Zakayo haiko mfupi. Ngoja ya baba, nisaidie na mimi baba. Mwenyewe alikuwa anamuita mfupi, anaanza mheshimie. Ndio ashapata lari. Mais sasa Zakayo anakutanana na Yesu, anasema omwe baniite mfupi, mimi nikuwe na Yesu.
Akakamata ile mali yenyewe ilikuwa na garantir respect yake, akaipatia ba maskini. Akasema Yesu, mimi nakamata mali yangu naikabulia ba maskini na kila mwenye na deni yake ninamlipa 4 fois. Mimi nabakia na 0, mimi nakufuata Yesu. Kama ni jusi na mali tu wataniita mfupi, waniite mfupi, bora tu nikuwe na Yesu. Yesu akasema nini? Leo wokovu imeingia mwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa injili, la seule façon ya kuingia mwinjili ni kuachana na ya kale, unafuata Yesu peke yake, paske Yesu ndio njia, kweli na uzima ifanyayo nini? Iendayo mbinguni. Hakuna jina lingine wanadamu walipewa Yesu kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Wayahudi kwanza, kisha kwa Wayunani. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake yenye natubakilia sasa na share en tant que responsabilité yetu juu tubénéficier na injili ni kuamini, na ni pale ndio kwenye nitamalizia siku ya leo. Hii point wala hii nafasi ndio yenye iko sensible kushinda vyote wenyewe mimi namaliza sema. Ni mzuri kwamba Yesu alikufa juu ya dhambi zetu. Ni mzuri kwamba alienda mkaburi akashinda shetani. Ni mzuri kwamba alifufuka. Ni mzuri kwamba alipaa mbinguni, na ni mzuri kwamba pale kuume kwa Baba yuko natuombea. Vile vyote ni vya mzuri, lakini kama hatuamini vile vyote havina maana. Donc hii point yenyewe mimi na conclure yenyewe na ndio conclusion yangu hii. Kama hatufikie kwa hii kiwango, hakuna wenye tuko nafanya. Na yenyewe nikia kuwarévéler niye siku ya leo kama vile mission yangu. Mission yangu ni kusema kwamba kanisa tumefikia mkiwango ya mabaya makubwa kuonekana ndani katikati ya watakatifu kwa sababu tumepungukiwa na imani. Yesu katika mafundisho yake nyuma aende mbinguni alikuwa amefundisha mambo makubwa na ya ajabu, lakini kitu moja yenyewe ilikuwa na inquiéter Yesu, eske siku mwana wa Mungu atakuya atakutana imani? Mbona nishabambia tupendane, ndio nishabambia hivi, nishabambia hivi, mais eske siku ndakuya ndakutana mungali na niamini? Basi kama mkanisa tunapungukiwa na imani, injili haina maana. Injili ni nguvu ya Mungu kwa wanani? Kwa wanani tu tunasema? Kwa wanani? Kwa wasioamini ni nini? Ni upuuzi. Kwa wasioamini ni upumbavu. Lakini kama hatuamini, tutakuwa nasema Yesu anaponya na tunabakia wagonjwa. Kama hatuamini, tutakuwa nasema Yesu alitutajirisha na tunabakia maskini. Kama hatuamini, tutakuwa nasema tuko watakatifu na tunaendelea kwa dhambi. Parce que imani hatukuiconsidérer mzuri. Na ni ile tunaona katika makanisa. Kanisa ambayo inakosa imani ni kanisa ambayo haina nguvu za Mungu. Ni pale Paulo yuko anaandikia Wagalatia anasema miujiza ilifanyika miongoni mwenu kwa sheria wala kwa kuhubiriwa ya imani. Celui qui opère le miracle parmi vous, le fait-il par la loi ou par la prédication de la foi? Kama kanisa hatucomprendre imani, hatucomprendre kitu yoyote. Mwenye haki wangu atafanya nini? Ataishi kwa imani. Na Paulo anasema nous les chrétiens, nous nous marchons par la foi et non par la vue. Tunatembea kwa imani, hapana kwa macho. Asa kuitembea kwa imani ndio kusema nini? Ndio kusema vyote vyenye Yesu alifanya, alivifanya na kuvitimiza ndani ya roho zetu. Kama mimi nasema niko mtakatifu, niko mtakatifu ndani ya roho yangu. Kama mimi nasema niko tajiri, niko tajiri ndani ya roho yangu. Kama mimi nasema niko mwana wa Mungu, niko mwana wa Mungu ndani ya roho yangu, kwa sababu Mungu ni roho na watoto yake wote wanazaliwa kwa nini? Kwa roho. Alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, lakini wote waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika wana wa Mungu watakaozaliwa, hapana kwa mapenzi ya damu, hapana kwa mapenzi ya nyama, wanaozaliwa na Mungu. Wanaozaliwa na Mungu ni wana wa Mungu, na Mungu ni roho. Sasa nipike nao ni wanani? Ni wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana ndio kusema katika roho yangu niko mwana wa Mungu. Katika roho yangu niko mtakatifu na sina taka dhambi moka moja. Katika roho yangu niko mkamilifu, je suis parfait. Katika roho yangu vile gisi Mungu alivyo ni vile na mimi nilivyo. Ndio Biblia inasema tel il est, tel nous sommes dans ce monde. C'est en cela que l'amour de Dieu est parfait. Exactement gisi Mungu iko. Mungu ni mgonjwa. Mungu ni mwenye dhambi. Mungu ni maskini. Mungu iko na njala. Mungu ni kilema. Mungu iko na diabetes. Gisi Mungu alivyo na njoo vile na mimi niko katika ulimwengu huu. Mimi sasa sikia, mwendo wa imani njoo hii. Kama wanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, njoo kusema aende siku kwa siku na jiangalia gisi alivyo ndani ya roho yake, na ni vile aishi humu mu maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati yote yenyewe unakuwa huko na jihukumu, unakuwa huko na shuhudia Mungu kama ni muongo. Maana Mungu anasema hakuna tena hukumu juu ya walioamini. Lakini kama wewe unajihukumu, Mungu anasema unamshuhudia muongo. Mungu kama anasema huko mtakatifu, siku yenyewe utasemaka huko mwenye dhambi, unamfanya muongo. Mungu anasema huko tajiri, siku yenye wewe unasema huko maskini, unamfanya muongo. Mungu anasema huko mtakatifu, huko mwana wake, sasa unasema huko mwanadamu, unamfanya muongo. Na ndio maana huko naona kwa sababu hatutembei kwa imani, chuki inajaa watu wa Mungu. Mabaya inakuwa katika kanisa. Mubakristo ndio tuko naona mapwazo na sio hata niseme nini. Kama huko mtu mwenye anavutiwa na injili kikamilifu, kanisa ya leo inaleta haya. Hii kanisa hakuna tena mtu mwenye anaweza kufia Yesu juu ya injili. Watu wanajawa na woga na mashaka. Kusema seme uamini kama Mungu atakulinda na atakupatia chakula, hakuna mwenye anaamini. Ndio iko natuma na dimanche. Mimi niko na ndugu yangu mimi namwacha kunyumba hiyo nakula. Mkristo dimanche. 6 hauna hata saa ya kusema Mungu Baba asante umenilamusha, ushakimbia zamani uko mshughuli. 6. Siku moja basoda banaingia mkanisa, banakuya sema njo vile yenyewe yeye mnaenda tusumbua saa tunataona kama wewe mnaamini vya kweli. Banaleta masasi wanasema pastere na baraza yote baseme mpite hapa nyuma ya kanisa tunaenda waue. Banapiga masasi kimoja. Nata katia kubetu mfano. Meba nisamee. Banawaweka kule nyuma ya kanisa kama hivi tunakuwa hapa ile banapiga masasi ile pa pa pa. Bakristo mkanisa wote wanasema yo wale wazee wanakufa. Banarudia mkanisa wanasema nani mwenye anaendelea kuamini Yesu ajiseme naye tumfe sawa. Mungu anasema baba, mie kwanza niko mgeni huku. Hawa ni waliniinvite tu mvyao sijui hata kama na Yesu kwanza njoo nani? Mimi sijui. Kwao ni wapi? Sijua mie vile sibijua hata. Mie vile sibijua hata. Njoo kanisa yetu naishi leo. Eske sana mwana wa Mungu atakuya atakutana imani kweli? Anasema mwenye atakaye dumu mpaka mwisho ndani ya imani yake ni ule mwenye anaokoka. Mtumishi wa Mungu Polikarpe banakuya mkamata basa banamfika hapo, iko na okazio ya kukimbia, lakini anasema leo njo siku yenyewe mimi naamua kwenda kwa baba, sitakimbia kama ataniua waniue leo. Anaikala pale, banamwambia kama unakaa na Yesu hatutakuwa. Anasema Yesu alinitendea mema miaka yangu yote mpaka ninakuwa mzee, haiko sasa hivyo nitamkana. Banamtia mumoto biko na mulunguza na iko naimba, sasa naweza kusifu Yesu na roho yangu inafurahi, mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri. Meshaki, Shadraki na Abednego banabambia kama muabudu Mungu wa Baali, kama muabudu Mungu wa Babiloni, tunawatia mwa hii moto. Wanasema mfalme, hatuna haja ya Kwa hivi kama utatua utuue, me hatutapiga makoti mbele ya Mungu wa kigeni. Utuue kama unapenda. Nani mwa hii generation mwenye anaweza simama tena aseme kama ni juu ya Yesu muniue? Uko nasikia hata haya ya kutembea na Biblia mjia. Nani mwa hii generation mwenye anaweza ona mateso ya Yesu kwa bora kuliko maisha yake? Paulo yuko anasema yale yaliyokuwa faida kwangu sasa nayaona kama mavi, napiga mbio nikamatane na Yesu. Nani njo mwa Kristo, Mungu Kristo ya valeur yapata hivi? Unayua qu'est-ce que ça fait Mungu kutoka mbinguni kukuya muhimu ya wanadamu? Qu'est-ce que ça fait? Anakukufia wewe depuis il attend que tu puisses avoir la foi en lui. Mais on à Galates 2:20, Paulo yuko nasema aseme j'ai été crucifié avec Christ. Si je vis maintenant, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Et si je vis maintenant dans la chair, je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est donné lui-même pour moi. Anasema ameninunua kwa damu ya bei kali. Kuninunua ndio kusema mie siko wangu binafsi, nina muappartenir. Kama naishi, naishi juu yake. Ndio Bukristo ile. Ndio injili yenye tuko na ubiri. Vile vyote vya kimwili vyenye Mungu anaona. Paulo yuko nasema aseme je, wa Korinto 1:3, wa Korinto wa kwanza 3:1 anasema nyinyi si wa kimwili. Nyinyi si mko natembea mkimwili. Ona katikati yenu mko chuki. Katikati yenu mko wivu. Mumu anasema mie njoo wa Paulo, mie njoo wa Kefa, mie njoo wa nini. Mumu anasema aseme bo mie njoo wa ELIEZERE, na mie papa Sanji ndio napenda. Na mie papa Mungani ndio napenda. Madivision zina eske ya Mungu wa kimwili na mnatembea kwa jinsia ya mwili. Marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. La seule façon ya Kristo iko tena na mtamu yako, tuanze kujiona katika roho. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Kama mwimbaji anasema vile, ni kusema kama leo tuko na Wakristo wa bongo. Mungu anaonesha kama kweli mko Wakristo, kumbe bongo. Injili ni nguvu ya Mungu kwa kila amini. Kama unaamini tangu sasa, angalisho usitembee kwa mwili. Ukitembea kwa mwili utakufa. Utakufa. Hakuna jinsi Mkristo anaweza lamuka. La première des choses qu'il fait, c'est son téléphone. Telefone zinakuwa karibu na kwanza, hapana karibu, chini ya oreiller. Sasa utalamuka, ya kwanza utagusa ni telefone. Jo Mkristo aina gani? Jo Mkristo aina gani? Dieu réclame tuishi Bukristo. Est-ce que ça mwana wa Mungu atakia atakutana imani kweli? Dieu nous demande le vrai culte. Dieu nous demande tuishi Bukristo wa kweli. Njoo na sisi tunaweza imba kama vile Paulo aseme, nimemaliza safari yangu, nimepiga vita vyema, mwendo wangu nimeumaliza. Nimefanya nini? Nimelinda imani. Nimelinda imani. Nimelinda imani. Nimelinda imani. Hata kama sikupata chakula, nimelinda imani. Hata kama sijaolewa, nimelinda imani. Hata kama sijapata gari, nimelinda imani. Hata kama watu wananichamba, nimelinda imani. Hata kama watu wananipiga majiwe karibu kufa, nimelinda imani. Katika ukiwa, katika njala, katika ziki, nimelinda imani katika mambo yote. Na nangojea taji ya uzima ambao tutapokea, hapana mie peke, lakini wote wenye walilinda nabo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe Mungu. Ninatumaini kuingia katika mji wa raha, nione Paulo, nione Paulo na wengine walioishi Ukristo wa kweli. Ninatumaini kuingia katika mji wa raha, nione Paulo, nione Paulo na wengine walioishi Ukristo wa kweli. Ninatumaini kuingia katika mji.
Wara nione Paulo, nione Paulo na wengine walioishi Ukristo wa kweli. Tubuni, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana ufalme wa Bwana umekaribia, na wale walio tayari, waliolinda imani zao ndio watakaouteka. Waliosha mavazi zao usiku na mchana katika damu ya mwana kondoo ni wale watakaouteka. Bwana, naomba unipe neema, neema ili siku moja nikuone na niishi pamoja nawe. Oh, dunia inajaa dhiki na mambo ya dunia yanapita. Oh, tulikuwa nadhania aseme vewe hazitapitaka, leo vewe hakuna hata wanatembea nazo tena barabara. Tulikuwa nadhania mamotorola 31 hazitapitaka, hakuna hata wanakuwaka nako hata mnyumba ka collection. Leo kushakuya ma iPhone ma 17 na mangapi, bamoya biko tayari kuzini tu bazipokee. Kusema mtu auze hame, iko tayari kusakrifia jamaa yote kwa ibada. Inapita na vyote vilivyomo, lakini mwenye kudumu ndani ya neno ya Mungu atadumu milele. Yesu, ufunze kanisa yako kukuwa tayari kukukufia, kuishi kwa ajili yako. Kama huko Bwana ni kusema sisi tu watumwa, maisha yetu haiko yetu binafsi, ni maisha ya kwako. Napenda kanisa sote tuinue mikono na tuombe Mungu maombi ya kufanya uamuzi ya kwamba siku ya leo tunaamua kuishi maisha yetu kwa faida ya Mungu, hapana kwa faida yetu binafsi. Batuchambe me hatutarudisha vichapo kwa binafsi, kwa vichapo, kwa sababu maisha yetu haiko yetu, ni maisha ya Mungu. Batudharau me hatutarudisha dharau kwa dharau, kwa sababu maisha yetu haiko yetu, ni ya Mungu, aisha tununua kwa damu yake binafsi. Paza sauti ufanye maombi ya uamuzi. Naamua leo kukufuata na kuishi kwa ajili yako, hapana kuishi kwa faida yangu. Wewe ndio naishi kwa faida yako. Nimekubali